Mpira una taratibu zake, mpira una kanuni zake, mpira una sheria zake. Wenye mpira wao ndio wana mamlaka ya kutoa utaratibu katika mpira unatakaje. Kama unaonekana mashabiki mnakwenda kuleta utaratibu wenu tofauti na watu wenye mpira ambavyo jinsi ambavyo wanavyotaka, lazima muadhibiwe na chama husika. Kwa sababu leo hii ukiwazungumzia wana Simba, moja katika vilabu katika bara la Afrika wenye mashabiki bora wanazungumzia Simba Sports. Na moja ushahidi CAF wenyewe wametupa CAF. Wameitangazia katika bara la Afrika, katika vilabu vyote vilivyoshiriki kipindi kile katika mashindano ya klabu bingwa bara la Afrika, klabu yenye mashabiki bora ni Simba. Swali na kuuliza wewe, unaamini kwamba Simba amefungwa mara 5 na mtani?
Sahihi.
Unaamini Simba amekosa mataji miaka 4 kwenye ligi ya NBC? Swali langu mimi dogo, nipe kumbukumbu mechi ambayo mashabiki wa Simba wamefanya fujo. Kwema Ngware, lazima tuzungumze ukweli na mimi taarifa nimezisikia, lakini Waswahili wanasema siku zote lisemwalo lipo kama alipo laja. Linawezekana likawa jambo jema na likawezekana ikawa jambo baya. Jambo jema kwa sababu mimi naamini yawezekana pia ni nafasi moja ya kujifunza mashabiki wa mpira kwenye nchi hii. Mpira una taratibu zake, mpira una kanuni zake, mpira una sheria zake. Wenye mpira wao ndio wana mamlaka ya kutoa utaratibu katika mpira unatakaje. Kama unaonekana mashabiki mnakwenda kuleta utaratibu wenu tofauti na watu wenye mpira ambavyo jinsi ambavyo wanavyotaka, lazima muadhibiwe na chama husika. Ngwale, juzi tumetoka kwenye mashindano ya CHAN. Hakuna jambo kubwa kwenye nchi kama bendera ya nchi. Hakuna jambo kubwa kwenye nchi kama picha ya rais wa nchi. Lakini juzi tulivunja utaratibu, CAF walituadhibu. Kama kweli tumevunja huo utaratibu, CAF wakahakiki wakaona kwamba Simba wamekosea, kuadhibiwa wana Simba ni haki yetu ya msingi. Lakini hii adhabu inakuja siku zote. Maana ya adhabu ni nini? Ngwale niseme, maana ya adhabu ni kujifunza, kufundishwa katika kile kitu ambacho mnachokifanya kistahili msifanye. Mimi naamini ikitokea itakuwa funzo sahihi kwa wana Simba, na itakuwa funzo sahihi kwa sababu kuu mbili.
Kuwa makini
Moja, kuna wana Simba, lakini pili, ndani ya Simba Waswahili wanasema kwenye msafari wa mamba na kenge wamo. Kwa hiyo hii inaweza kutupa sisi wana Simba umakini kuangalia, je, watu 20 tuliokuwepo wote ni wana Simba? Na ndio maana nichukue nafasi hii nimpongeze kidogo tu, sio sana, ndugu yangu Ali Shaban Kamwe. Nampongeza kidogo tu, sio sana. Siku moja kuna kauli alizungumza, alisema jambo hili la nyuma mwiko haruhusiwi mtu mwingine yoyote kuingia zaidi ya nyuma mwiko. Ukitaka kuingia lazima ufuate masharti ya nyuma mwiko tunavyotaka
kwenye mechi zao.
kwenye mechi zao. Maana yake nini? Alichofikiria kwenye mentality yake, yawezekana akaja mtu na tofauti na wao, mandhari yao inavyotaka na asili yao inavyotaka, akaenda karibu tamasha lao
Kwa hilo unampongeza.
kidogo. Maana yangu sahihi, wana Simba tunapokwenda kuangalia mechi zetu, tuamini wana Simba wapo na watu ambao si Simba wapo. Wengine wanakwenda kufanya vitu kwa makusudi ili kuona namna ambavyo Simba tunakwenda kuadhibiwa.
Kwa maana hiyo, Kisugu, nataka kuniambia kuna watu wanaingia ambao sio mashabiki wa Simba wanafanya vitu ambavyo vinapelekea ninyi kufungiwa.
Yes, mimi imani yangu hiyo inanipa. Kwa sababu leo hii ukiwazungumzia wana Simba, moja katika vilabu katika bara la Afrika wenye mashabiki bora wanazungumzia Simba Sports. Na moja ushahidi CAF wenyewe wametupa CAF. Wameitangazia katika bara la Afrika, katika vilabu vyote vilivyoshiriki kipindi kile katika mashindano ya klabu bingwa bara la Afrika, klabu yenye mashabiki bora ni Simba. Klabu yenye tunzo ni Simba. Sasa kuna watu wanaumia, kwa nini Simba inakuwa na mashabiki bora? Kuna vikundi vya kiuni vinatengenezwa kuja kuharibu sifa na CV za mashabiki wa Simba.
Hapo nimeona.
Rashidi, niache, najua unaumia, niache. Niache. Unaumia, niache. Vumilia, sindano kuingie. Hii adhabu endapo itakapokuja kuwa kweli, mimi naamini ni funzo wana Simba, tuendelee kujifunza na tuendelee kujikagua kwa namna ambavyo tunavyokwenda kwenye mechi zetu. Ni jambo linaumiza.
Leo hii unakwenda kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, mashindano ambayo mwaka jana hatukucheza, tulikuwa tunayatamani. Moja katika kuyatamani mashabiki wa Simba kwenda kushuhudia live katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hatuwezi kwenda kukosa mashindano yao kwa sababu ya kikundi tu cha watu fulani wanatengeneza mandhari ya kuonyesha dunia kwamba sisi, kuonyesha Afrika kwamba sisi hatuna nidhamu. Ni jambo ambalo sisi hatuwezi kukubali.
Kisugu, hii itakuwa ni mara ya pili. Michuano ya mwaka jana ilikuwa ni shirikisho CAF Champions League. Wana Simba mmejifunza nini mechi mbili mfululizo za michuano ya kimataifa?
Mimi naamini, nimesema wana Simba siamini kama wanafanya haya mambo, lakini haya mambo yanafanyika ndani ya mechi ya Simba. Kwa lugha sahihi, tafsiri sahihi, inaonekana wana Simba ndivyo wanafanyaje, wanaofanya vitendo. Lakini mimi naamini, nimesema moja katika vilabu kwenye bara la Afrika yenye mashabiki bora ni sisi. Rashidi, kweli sio kweli?
Hapo mimi nikapata swali ulipozungumza kwamba inaonekana ni mashabiki wa Simba ndio ambao wanafanya hayo, lakini ndani ya mechi za Simba. Mimi nimeona hapa kuna swali ambalo litakuja Kisugu. Ukiwa unazungumza hivyo, nimeona mimi namtolea mfano Miki ambaye anatajwa kama mwandishi wa CAF. Nimeona andiko lake hapa. Yeye anasema adhabu hiyo imetolewa ni kutokana kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kwa maana hiyo wale mashabiki ambao walionekana ni mashabiki wa Simba, wale kwa mantiki yako kwamba wale si mashabiki wa mnyama.
Yes. Na nimesema nawapa angalizo mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Yawezekana tukaamini kwamba tuliokuwa nao ni Simba, lakini ndani yake sio nini? Sio Simba. Rashidi, nimesema mashabiki wa Simba nendeni mkaulize kafu. Wao wametupa tuzo sisi kwa mashabiki bora. Inawezekana ile tuzo tuliyopewa ndio imekuwa sababu na baadhi ya watu wakaamua kutengeneza kikundi cha propaganda kuja kutuharibia mashabiki wa Simba sifa zetu.
Ndio mimi nikauliza swali, inaonekana ni kwa ule mchezo, hiyo adhabu ni kwenye mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Simba unajua hujui? Ngoja ngoja. Simba unajua hujui?
Simba Sports naijua.
Unaamini kwamba Simba wameshafungwa mara 5 na watani wao?
Nakumbuka.
Unaamini Simba miaka 4 kwenye ligi ya NBC wamekosa taji?
Nakumbuka vizuri.
Niambie mechi gani wewe inakupa kumbukumbu Simba walipigana?
Ya ligi kuu.
Yes. Nisikilize Rashidi. Usijitia mnazo. Mimi siku hizi dakika 2 na kuchenjia tu. Swali na kuuliza wewe, unaamini kwamba Simba amefungwa mara 5 na mtani?
Sahihi.
Unaamini Simba amekosa mataji miaka 4 kwenye ligi ya NBC? Swali langu mimi dogo, nipe kumbukumbu mechi ambayo mashabiki wa Simba wamefanya fujo.
Nikasema kwenye mechi ya ligi kuu sikumbuki ni lini.
Kwa hiyo unataka kunambia kufungwa kwa mtani hakuleti uchungu, uchungu kunaleta katika ligi ya Champions League, tukapigane?
Ndio maana nikapata swali hapo.
Hakuna. Ndio maana Rashidi, semeni ukweli waandishi, kuna kikundi cha wauni kinatengenezwa kuja kuharibia mashabiki wa Simba. Kwa nini dhambi Rashidi ukisema ligi ya NBC Rashidi ina mechi 16. Ngwali 16 toa moja na baki ngapi? 15 mara 2. Simba anacheza mechi 30, si ndio? Miaka 5 piga 30 mara 5 ngapi? Mechi mia ngapi? Mechi 150. Simba kapigana. Simba kafungwa na mtani mara 5 mfululizo, ndivyo sivyo? Simba wamepigana. Why nation international game? Hawa wana vikundi vyao wamevitengeneza kuja kuharibu sifa za Simba. Hiki ano wewe umo Rashid, mbona unajistukia? We mtu safi. Muungwana, mwandishi mwenye hisabati Rashidi. Mimi nachukua nafasi kuomba rai sana mashabiki wa Simba. Leo hii mmeona wako mashabiki wa Simba wanajitia mashabiki wa Simba, wanavaa jezi za Simba kwenda kuidhalilisha Simba. Leo hii kama mtu anaamua kuidhalilisha Simba kwa sababu anavaa nguo ya Simba, atakosa kwenda kufanya fujo katika mechi za Simba? Simba ina mashabiki bora. Kuna watu kwa namna moja au nyingine wanapambana kutaka kuondoa ubora wa Simba. Inshallah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mimi naamini kwa ubora wetu, kwa ukubwa wetu tutajipanga hili.